Leo katika Stori Cheche.
Mpaka sasa hivi tunaona kimya kwa mchezaji wa Simba Ladack Chasambi kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya siku ya juzi kujifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, na wengi wakisema kwamba wanahitaji namba za Ladack Chasambi ili kusudi waweze kumtukana. Sasa siku ile baadaye yake walikuwa wanacheza Azam FC dhidi ya KMC na wakashinda gemu ile. Sasa baada ya game kuisha, Feisal Salum akaandika ujumbe na ambapo wengi wanazungumzia kwamba huu ujumbe ameudedicate kwenda kwa Ladack Chasambi mdogo wake kwa kuweza kumshauri. Sasa Feisal Salum Abdallah Fei Toto kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika ujumbe kwenda kwa Ladack Chasambi ambapo aliandika hivi: jenga uaminifu, watu wa kuamini kwanza, alafu heshimu kila unayekutana naye in the life, sababu hujui umekutana na nani na siku gani, atakusaidia kwa lipi. Ukifanyiwa baya lolote usilipize, wala ukisemwa chochote usijibu. Songa mbele unavyovitamani ndani ya moyo wako, vyote Mungu anaviona, unavyovipitia vyote Mungu anaviona, na Mungu huyo huyo pamoja na muda ndio vitaamua hatma ya maisha yako. Philosophy. Haya bwana. Feisal Salum anasema ujumbe unakuwa pinned. Kwa hiyo inavyoonekana huu ujumbe ameudedicate moja kwa moja kwa Ladack Chasambi, mchezaji wa Wekundu Msimbazi Simba, ambapo kuanzia hapa aliposema kwamba ukifanyiwa baya lolote usilipize, wala ukisema chochote usijibu, songa mbele unavyovitamani ndani ya moyo wako. So watu wengi wakawa wanauliza maswali mengi sana. Huenda huu ujumbe utakuwa umededicatiwa kwa Ladack Chasambi baada ya Feisal Salum kucomment kuhusiana na hichi kitu kwamba Ladack Chasambi alikuwa ameshalipa wema tayari, lakini baadaye ndio hivyo ikatokea tu bahati mbaya. So maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue ya Ladack Chasambi, Juma Chasambi, ambaye mpaka hivi sasa kupitia akaunti yake Instagram tunaona ni kimya, hajaomba hata radhi kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Je, unafikia ataomba radhi au inakuwaje? Na ushauri wako ni upi kwa Ladack Chasambi? Apige ubaya ubwege au ubaya ubwela, akaushe tu kibishi au vipi? Let me know. Comment hapo, afuta comment itakujibu. After then usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.